Inaitwa Heritage Tech. Hii ni channel inayofundisha mambo kuhusiana na tech na inatoa mbinu mbalimbali za kutengeneza pesa online. So usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe. Leo nimekuja na somo jipya kabisa, jinsi ya kutengeneza mobile application. Mobile application ni nini? Mobile application ni hizi applications zinazotumika kwenye simu. So utaenda kutengeneza hizi mobile application bila kufanya coding yoyote. So usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe. Ili uweze kuelewa jinsi ya kutengeneza mobile application, angalia hii video mpaka mwisho. Usisahau kulike. Okay, kitu cha kwanza utaenda kwenye search engine unayotumia. Mimi natumia Google, so nitaenda Google, nita search neno Appcreator 24, Appcreator 24. Kama unavyoona Appcreator 24 ndio hii hapa. Click link ya kwanza hii hapa, kisha click, utasubiri. Okay, so kuna sehemu ya login na kusign up. Kama unavyoona Appcreator 24 apps created, applications zilizotengenezwa ni app 2,821,778. Kuna watu wanaotumia Appcreator ni watu milioni 1. Watu wanaotumia Appcreator kila siku watu zaidi ya milioni 5. Appcreator imekuwepo zaidi ya miaka 10. App za aina gani unaweza kutengeneza? Unaweza kutengeneza app ya video, app ya kuchat, app ya games, unaweza kutengeneza game na application nyingi sana. Okay, kama una account uta create account. So mimi na account nita login, nitaweka email yangu, nitaweka password yangu. Kisha uta click button ya sign up. Kama una account uta create new account. Okay, kama unavyoona hizi ni applications ambazo nishawahi kutengeneza. Nishatengeneza Heritage Tech, 2Chat, Lala, VideoTube. So no, ili utengeneze application uta click button ya create app. Uta click create app. Kisha click hiyo button utaletwa hapa. Okay, utaandika app name. App name utaandika maybe utaandika Tech TZ, utaandika Heritage, utaandika M square, M square. Hapo kwenye app utaweka jina la app unayotaka. App icon, kama una icon umeshatengeneza uta click button ya choose file, button ya choose file. Kama hauna app, kama hauna icon uta click button ya choose from gallery. So nita click button ya choose from gallery. Utaletewa icon nyingi sana. So tutachagua maybe, tutasubiri ziload ili tuchague. So utaangalia icon ambayo inakufaa kwenye app yako utaweka. So mimi nitaweka hii icon kwa sababu nafanya testing, nitaweka hii, nitaweka icon ya hela. Kisha click hiyo icon inakuwa imeshajiplace.
Kwa hapa kwenye description unaandika chochote tu, this is the best app. Una click, kisha andika hivyo, una click button ya next. Next. Okay, hapo utachagua rangi ya app yako. So mimi nitachagua blue, uta click button ya next. Okay, utachagua kind of app, app yako iweje, iwe app ya kuchati, iwe app ya kushare video, iwe app ya maswali, iwe TV au video app, iwe app ya sticker, iwe radio station, iwe forum au iwe video sharing app. So uta click hapa, tutatengeneza video sharing app. So utaenda hapa kama unavyoona, wizard completed, app created. Kwa application, kisha click tu pale, application inakuwa imeshamalizika. So una click go to app manager. Okay, hapa kunakuwa kuna download. So utaona hapa. So uta click tu hii button ya download app, uta download M square. Kisha click button ya download, utasubiri download. So usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe katika channel yetu ya Heritage Tech. Video inayofuata nitafundisha jinsi ya kuunganisha app yako na website za matangazo, zile website zinazokupa ads na utatengeneza pesa kupitia hizo ads. Video inayofuata nitafundisha hicho kitu. So usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe. Kama umeipenda hii video, like. So ita download, speed ya internet yangu iko vizuri. So uta download. Baada ya kudownload, kumaliza kudownload application, uta click hapa juu download, uta install application yako. Kisha install utaifungua. So nimesha install application ya M Square, utaifungua application yako. Ukishafungua application ita load kama hivi, itakuwa hivi. So tumetengeneza video application bila kufanya coding, bila kutumia muda mrefu. So usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe. Utajaza hivyo, utasave, utaanza kutumia application yako. Thank you for watching this video. Usisahau kulike, kushare, comment na kusubscribe please.